Na Imam Ahmad ibn Hanbal anasema katika Waislamu ni wachache sana watu wanaosifika kwa ubakhili. Ubakhili wa aina yoyote, ubakhili wa mali, ubakhili wa elimu, ubakhili wa vyeo. Muislamu akiwa na mali atakuwa mkarimu, Muislamu akiwa na elimu atakuwa mkarimu, Muislamu akiwa na cheo atakuwa mkarimu. Atatoa mali yake, atatoa elimu yake na cheo chake atakitumia kwa kunufaisha watu. Utaona watu wanafurahika, wanasema pale alipokuwa mtu ni Muislamu mambo yalikuwa mazuri, kwa sababu alikuwa ni jawad katika cheo chake. Asema la yambaghi abadan an yakuna almuslimu bakhilan, hatakiwi Muislamu kuwa bakhili. Na ahasi zaidi mwanachuoni sahibu alhadith, sahibu alquran, anasema haiwezekani kabisa eti mtu amehifadhi Qur'ani na hadithi za Mtume alafu awe bakhili, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa bakhili, bali anamsifu yule mmoja katika watu wenye kusifu katika maneno mazuri. Anasema tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu huwa albahr huwa albahru min ayi aljawanibi ataitahu lujjatuhu alma'rufu waljudu sahiluhu law lam takun fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu ta'awwada basta alkaffi hatta law thanaha biqabdin lam tujibhu anamiluhu. Washairi wanaona mbali sana, wanaieleza hii hali, wanasema tarahu, utaona vile unavyomwendea wewe maskini, wewe muhitaji, wewe mwenye shida, unavyomwendea utamwona namna uso wake ulivyokuwa unamemetuka na bashasha. Yani akijua kwamba unakuja kumuomba, unakuja kuchukua kitu kwake, unakuja na shida, asema tarahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, kana kwamba wewe ndo unaenda kumpa na yeye ndo anapokea. Kama ilivyokuwa kawaida, wenye kupokea ndo wenye furaha sana. Utaona mtu unapompa furaha yake ni kubwa, na nakuombea na madua, na unaona namna alivyofurahi. Wengine wanatamani hata kukubeba kwa sababu wanasema umeshaniweka mjini sasa, mimi sasa nimeshakuwa boss kwa hao nitakaokwenda kuonana nao, mimi sasa umenifungua. Wengine wanatoa maneno ambayo wewe mwenyewe unashangaa, huyu mtu kumbe alikuwa na shida kiasi hichi. Ndivyo alivyo mtu mwenye kupewa. Lakini kwa Mtume ilikuwa ni bilaks, na kwa watu wanaoamini kipi wanachokitoa kinakwenda wapi, ilikuwa ni bilaks. Yani wewe unaenda kupokea, lakini yeye mwenye kukupa ndo furaha yake ni kubwa kuliko wewe mwenye kupokea. Na hivi ndivyo alivyosema Saad, Laith ibn Saad. Al-Laith ibn Saad, ndugu zangu, ni katika wanachuoni wachache waliobarikiwa neema zote mbili, neema ya mali na neema ya elimu. Pamoja na neema ya mali aliyokuwa nayo, Al-Laith ibn Saad hajawahi kutoa zaka hata mara moja katika umri wake. Nini maana yake? Mtu tajiri alafu atoe zaka? Kwa sababu ilikuwa mali yake haifiki kiwango cha kutoa zaka kwa sababu ya kutolewa sana, haifiki mwaka. Sasa wale inafika mwaka inazungukia kwa sababu imekaa benki, pesa inakuja, unaambia toa 2.5%. Sasa mali yake yeye ilikuwa haifiki nisab, haifiki kiwango, haifiki ile haul, na ni miat, alikuwa ni milionaire Al-Layth ibn Sa'd, mafkhara ya watu wa Masr. Imam Malik mali nyingi alizokuwa akizipata alikuwa akipata kutoka kwa huyu, na yeye alikuwa akiwa finance wanachuoni na uadhi na watu wenye elimu, mali yake ikienda huko. Aliwahi kusema law yaarifu almunfiqu ladhata almunfiq, lao ingekuwa mtoaji wa mali yake anajua ladha yake, lakana, anasema farahu almunfiq a'dhamu min farahi al-akhir, ingekuwa furaha ya mtoaji ni kubwa kuliko furaha ya mpokeaji. Watu wangekuwa wanajua maana ya kutoa, maana ya ukarimu. Furaha za watoaji ndizo zingekuwa kubwa kuliko furaha za wapokeaji. Law ya'lam almunfiq anna sadaqatahu taqa'u fi yadi llah.
Qabla an taqau fi yadi lmiskin. Lau angekuwa anajua huyu mtoaji kwamba anayepokea kwanza ni Allah kuliko anavyopokea fukara na maskini, unampa Allah wewe, basi furaha yako ingekuwa kubwa kuliko furaha ya mpokeaji. Lakini kwa sababu huyajui hayo, maskini mpokeaji ndo ana furaha, anakusifu, anakupenda. Pamoja na hayo lakini utoaji una maana kubwa sana katika dini yetu. Kuna sura maalum inaitwa Suratul Maun, hii sura ya kutoa na kusaidiana. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Hawa walikuwa wakarimu kiasi hicho.